Hey, hey. Jamani, kuna vitu ambavyo vinanifanya nacheka kwa sababu, ngoja kabla hatujaanza, acha nikupe mfano mdogo sana. Ushaona unapigana na mtu alafu anakuacha anakimbia mbio, unamwona yule yuaenda mbio, yani mbio, na wewe unamfukuza nyuma, inafika point unamfukuza mpaka unafika kabisa, wajua kabisa, ah, huyu siwezi mfikia huyu. Yani ushakimbia zile zako pumzi ataka kukukata, waishiwa kabisa, wajua kabisa, ah, huyu sitamfikia. Kitu gani ambacho watu wengi wanafanya? Utasikia mpumbavu wewe, mjinga wewe, fala wewe, samahani nini, ashakumsi matusi, imebidi nitumie matusi ili niweze kueleza muktadha wangu uweze kueleweka vizuri. So ni Donald Trump pamoja na kikosi chake kizima cha Marekani ambacho kinamfukuza ambaye yeye anamuita kama adui, ambaye ni Iran. Sasa yeye Donald Trump anamfukuza Iran ili mradi aweze kumsambaratisha, na kwa sababu ameona wazi kabisa huyu kusambaratika itakuwa ngumu sana. Sasa yeye kama Donald Trump akaamua aupige vitisho. Akaanza na kitisho cha kwanza na kusema kwamba amepeana siku ngapi? Siku 10 kwa nchi ya Iran iweze kukubali yale ambayo ni matakwa yake yeye kama Mwamerika, ili mradi vita hivi aweze kuvisimamisha. Lakini Muiran akamwambia siku 10 ni kidogo, na siku 10 huenda ikawa ni nyingi pia kwako. Pia na siku zako zote unazotaka, sisi tuko hapa hapa mpaka tukufundisha adabu, na hakuna ajenda yako hata moja wala kipingo, yani hakuna takwa lako hata moja ambalo unalitaka wewe Mwamerika ambalo unataka sisi tukubali ndio ili usimamishe vita. Kama unataka vita viendelee, acha viendelee. Kama unataka haya matakwa haya tukubali ndio vita tuviache, acha viendelee. Ndio pale ambapo siku 10 zile zilibaki siku 8 zilikata. Mwirani bado analipua tu, hataki kujua. Ilipofika bado siku ya mbili ambayo ilikuwa ni jana, sasa siku 2 kwa zimebakia, Mwamerika Donald Trump ambaye ni rais wao akasimama tena na kusema kwamba bado masaa 48 peke yake, only 40 hours remaining for you guys to submit yourself. Yani masaa 48 ambayo nawapea sahihi, ambayo ndio ya mwisho kwenye zile siku 10, zimebaki tu 48 hours, na zikishaisha hizo nitapindua Iran yote juu chini hivi, hamtakuwa na chochote, mtarudi wakati wa mawe, yani wenyewe wanaita Stone Age season ama Stone Age time hiyo, ambapo Muiran naye pia akamwambia acha maneno mengi, kuja kwenye ground to battle hapa, ambapo yeye mwenyewe Mwamerika alikuwa yajua na kwamba ako na ile supremacy ndani ya anga ya nchi ya Iran, lakini mwisho wa siku zile ndege zake ambazo walikuwa zinaenda kule, ambao walikuwa jigamba kwamba hao wako na uwezo wa kuingia kwenye anga ya adui na kuitawala vile ambavyo wanataka, papa zikalipuliwa pia nazo. So wakaona kabisa ile supremacy ya kule juu wameikosa pia, so hawezi peleka ndege kiholela holela ndani ya adui yake ndani ya Iran, maana anajua itatenguliwa. Nitawaletea nielezee habari ya masuala mazima ya ndege ambazo zimetenguliwa zote na ule uongo ambao Marekani unatangazia dunia ili waonekane kwamba ni wakali sana, lakini mwisho wa siku kuna vitu vinaendelea chini ya maji ambavyo wanaficha. So tuache hiyo. So masaa 48 ambayo aliyapeana jana yamekatika masaa 24 mpaka sasa, ambayo kwa sasa bado masaa 24 peke yake ambayo yamesalia. Masaa 24 ambayo yamesalia kwa sasa yanaenda kutimia kesho, ambayo itakuwa Jumatatu jioni, ambapo leo baada ya kwamba masaa 12 yamekata, masaa 24 yamekata, bado masaa 24 yaliyosalia, Donald Trump akarudi tena, kwa sababu ameona jamaa watishiki tu hawa. Baada ya vitisho vyote nimewapea, jamaa watishiki tu, bado amesimama kwenye ile msimamo wake ule ule, hata bado yaendelea kulipua tu yeye. So akaja tena hapa akasema hivi, Tuesday hii ni, this is Trump ametweet mida ya saa 9 na dakika 3 jioni tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2026. Ametweet hivi: "Tuesday will be power plant day, a bridge day, all wrapped up in one in Iran. There will be nothing like it. Open the fucking strait, you crazy bastard, or you'll be living in hell. Just watch. Praise be to Allah. Praise President Donald Trump." So acha tuiangalie hii inamaanisha nini kwa Kiswahili, ilikuwa inasema nini? Acha tuisome kwa Kiswahili vizuri, ambayo ilikuwa inasema hivi: Jumanne itakuwa siku ya kiwanda cha umeme na siku ya daraja, vyote vyote kwa muunganiko mmoja nchini Iran. Hakutakuwa na kitu kama hicho. Fungueni mlango wa Hormuz nyinyi wapumbavu, ambayo imeandika fucking, enyi wapumbavu wazimu nyinyi, la sivyo mtaishi kuzimu. Tazama tu, Tazamaneni na mniangalie. Sifa zimwendee Mwenyezi Mungu, Rais Donald Trump kama anavyosema siku zote, once akisha tweet wao yasema kuna kitu hapa ambayo anajifanya mlokole sana, ambaye anasema kuna ile anaita God above all, something like that, kitu kama hiyo, sijui God above all. Anapenda sana kutumia neno, anasema okay, acha tuachane nao kwa sababu si muhimu, kwa sababu ni mtu wazimu. Mimi nasema ni rais ambaye ni rais anafaa kuheshimika, rais ambaye ako na jeshi zito, jeshi ambalo linafaa kuheshimika dunia nzima, lakini kiukweli kabisa ni rais ambaye amejipotezea ile supremacy yake ameipoteza kiukweli kabisa, and that's why some people wanasema ile slogan aliyoingia nayo. Unajua Donald Trump, rais wa Marekani, aliingia na slogan fulani ndani ya uongozi wa urais ndani ya Amerika ambao kila mtu alifurahia na kusema kwamba we gonna get a new America, kwa sababu alikuwa asema kwamba we need to bring back new America, yani tunahitaji kuregesha Amerika mpya and we need to make America great. Tunataka tuiweke Amerika iwe kuu na kubwa zaidi kama vile ambavyo ilikuwa zama hizo za kina George Bush, kulingana naye mwenyewe. Na vitu ambavyo aliingia navyo na mbwembwe sana ni kuchukua wale ambao sio wazaliwa wa Amerika ama wale ambao wako ndani ya Amerika bila vibali kuwaregesha kwao. Alifanya hivyo, aliregesha watu wengi sana, ikiwemo wananchi kutoka East Africa ambao walikuwa wanajipatia kipato ndani ya Amerika kule, wote akawaregesha, na kukawa kuna wengine ambao wako pale hajui wawaregeshe wapi, ikabidi alipe nchi zingine ili wawakubali wawachukue na kuwaweka kwake. Nchi moja ambayo ilikubali ni nchi kama ya ndugu yetu Kagame, ambayo alilipwa pesa Kagame ili mradi aweze kuchukua watu ambao wametolewa Amerika ambao hawana vibali waweze kuingia nchi yake pale waende kuishi kujitafutia maisha. So tuseme tu ya kwamba Mwamerika kwa sasa amefika ukingoni na kila kitisho ambacho anakitoa kwa Mwiran, amemwona Mwiran amesimama, amestood, anasubiria vita. So Mwiran yeye yuko sawa, Mwiran anasubiria kulipiza mashambulio kama tunavyojua na kama tunavyoona na kama hali inavyoendelea tunavyojionea sisi wenyewe ni kwamba siku zote Mwiran haanzishi ushari, Mwiran analipisha ushari. Mwiran anasubiri apigwe ndo naye alipize kama siku zote. Mwiran siku zote haanzishi kupiga. Hiyo ndio kitu ambacho tumeona kwenye hivi vita siku zote. That's why unaona wengine wanasema kwamba Mwiran amelegea, Mwiran hana nguvu, Mwiran hapambani, Mwiran hamshi amshi, kwa sababu Mwiran amesema kwamba yuko pale kwa kumfundisha vita Mwamerika, kwa sababu Mwamerika amezoea vibaya, na kwa sababu Mwamerika amezoea vibaya, yeye yuko pale just amfundishe adabu. And that's the main reason kwa nini Mwamerika sasa ana wasiwasi, hajui atamtackle vipi Mwiran mpaka leo. And that's the main problem ambayo ako nayo, of which imempa kisunzi na imempa wasiwasi sana. So it's clearly leo tutangaze tu tuseme kwamba Mwiran amefanya jambo zuri, na Mwiran vita anavyovipiga ni vita vya kutumia akili. Mwiran hapigi vita vile ambavyo niseme ni vita vya nguvu kama vile ambavyo Mwamerika anatumia nguvu kupigana na hivi vita. Mwirani anasubiria achapwe alipize. Sasa Muisrael watu wake wameanza kuhangaika na anamwambia yule ambaye ni kiongozi wao ambaye ni Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, kila mtu anamwambia kwamba enough is enough, Mwiran hatumuwezi, atamaliza nchi yetu, itisha vita vikome, kwa sababu Mwamerika naye pia vilevile anahimizwa na karibu dunia nzima, anaambiwa fanya vyovyote ambavyo utafanya vita hivi viweze kuisha, ili mlango wa Hormuz uweze kufunguliwa, kwa sababu biashara imeshuka na maisha sahii yamekuwa magumu na bidhaa sahii zinazidi kupanda bei, kisa na maana Iran wameziba mlango. That's why unaona Mwamerika naye pia ana wasiwasi, kwa sababu anajua wazi kabisa yeye ndio chanzo cha hivi vita, na kwa sababu yeye ndio chanzo cha hivi vita, lazima yeye ndio awe chanzo cha hivi vita kuisha, na yeye ndio atakuwa chanzo cha kulaumika dunia nzima, kwa nini amefanya vile mpaka akasababisha Muiran akafunga ule mlango ambao ndo mlango ulikuwa unasaidia biashara nyingi sana ziweze kuflow na nchi nyingi ziweze kusaidika, lakini kwa sasa kila kitu kimefungwa, maisha yameharibika.